Na kwenye taarifa nyingine ambayo ilikuwa na kioja kidogo ni kwamba wakazi wa mtaa wa Imara hapa Imara Daima hapa jijini Nairobi walijionea sinema ya bure mchana wa hii leo pale mama mmoja alipojaribu kusimamisha harusi iliyohusisha anayedai kuwa mumewe na mwanamke mwingine. Anne Nyamweya amedai kwamba mumewe alipanga mipango ya harusi kwa msingi kwamba mkewe alikuwa tayari ameaga dunia na hata kubadilisha vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao wanne. Kinaya kikuu ni kwamba harusi hiyo iliendelea kama ilivyopangwa licha ya mivutano iliyokuwepo. Nick Wambua na taarifa hiyo.
Jamaa wa miraba minne waliwekwa kwenye lango kuu la kanisa hili la Glory Outreach Assembly Imara Daima kumzuia mwanamke huyu kutatiza harusi.
Naye ng'aki inki tokomuna ntobwate kende tokomuna naye.
Inadaiwa kwamba mume wake aliamua kujipa mke wa pili kwa kudai kuwa mkewe alikuwa ameaga dunia na hivyo basi kumpa mke wake wa pili haki ya kumiliki wana wa wanne. Hili likaleta joto na mama huyu akaamua kupunguza mavazi. Mambo yalipozidi, jamaa huyu aliyedaiwa kuwa binamuye bwana harusi alijitokeza kuzima moto, ila aliyotaka Anne Nyamweya ni kurejeshewa wanawe wanne.
Mimi sitaki nini fujo mingi ati mwanaume hata nini. Mimi nataka haki ya watoto wangu peke yake. Ndio ninataka. Na nisiulizwe maswali ati nilikuwa wapi. Kama umefukuzwa utaenda kupigwa uwawe ama nini? Si ni kwenda ukae. Hakuniambia kama amenifukuza kabisa. Kama angeniambia singerudi.
Ulipofika muda wa bwana na bi harusi kuwasili, jamaa waliokuwa langoni wakaonekana kuzingatia waingie kwa upesi. Pia inadaiwa kuwa jamaa huyo alibadilisha vyeti vya kuzaliwa vya watoto wake na kuandikisha kuwa walikuwa watoto wa mke aliyekuwa akifunga ndoa naye leo, ila si mke wake wa kwanza.
Watoto walikuwa wadogo. Mimi wacha nipewe.
Tangu wachana miaka imeisha ngapi?
Hiyo usiulize hata ikiisha 20, hata ikiuliza ikiisha 20.
Tangu wachana miaka imeisha ngapi ni mtu ya yeye? Na kutoka wakati huo alikuwa wapi?
Watoto si ni wangu. Ndio, watoto si ni wangu.
I thought that these things has already been solved. So because I told him, no, if somebody has raised an issue, you need to stop and then listen to the lady. Even if you call her, you call her earlier, it's better. Then you discuss these issues and you finish up. And then you proceed with your harusi. We cannot even stop you. So that's what we agreed.
Na kwa kuwa kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji, harusi iliendelea kama ilivyopangwa. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na basi barabara kabisa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, basi nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo na kusihi usiende mbali.
Dunia maabara. Dunia inamithilishwa na maabara kwa kuwa kila aliyemo hujaribiwa jinsi anavyoweza kustahimili hali ngumu za kidunia zinazomkabili. Msemo huu hutumika kumtia mtu moyo kwamba ajikaze hata zaidi kupambana na yote ya dunia japo magumu, kwani hana budi ila kuyapitia sawia na wengine.